Ujasiriamali kitaalamu zaidi kulingana na mahitaji ya masoko ya wakati tulionao. Aidha, tutawajengea wajasiriamali sehemu maalum za kufanyia biashara zao zitakazojengwa vizuri ili waondokane na usumbufu wa kuhamahama huku na kule. Pamoja na jitihada hizi, serikali itawekea mfumo na utaratibu bora wa kulipa kodi mara moja tu kwa mwaka na kuondosha ile kero ya utitiri wa kodi. Narudia sehemu hiyo. Pamoja na jitihada hizi, serikali itawekea mfumo na utaratibu bora wa kulipa kodi mara moja tu kwa mwaka na kuondosha ile kero ya utitiri wa kodi. Katika kuhakikisha kwamba mkakati huu unaleta ufanisi tunaotarajia, tutakuwa tunafuatilia kwa karibu na kufanya tathmini ya mikopo tunayoitoa kwa vikundi hivyo ili kujiridhisha endapo inawafikia walengwa na kwamba hakuna matumizi mabaya ya fedha hizo yanayofanywa na watumishi wa serikali wasio waaminifu. Tusitosheke tu kutoa mikopo na mitaji na baadaye kuripoti takwimu za vikundi vilivyopokea mikopo hiyo na kuirejesha au kutoirejesha. Ni lazima tujue mikopo hiyo imeleta faida gani kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, maendeleo, amani na utulivu ni dhana zenye maana zinazotegemeana. Ili kuwe na maendeleo kunahitajika kuwe na amani na utulivu. Na kwa upande mwingine, amani na utulivu haiwezi kupatikana ikiwa hakuna maendeleo. Ni kama uhusiano wa kuku na yai. Maendeleo katika nyanja mbalimbali za maisha ndiyo yanayowaletea wananchi utulivu, na utulivu ndio unaoleta amani. Wananchi wanaokabiliana na dhiki za maisha, hasa katika kupata huduma muhimu za kuyamudu maisha yao, mwishowe hujenga hasira, hasira ambayo huzaa chuki miongoni mwao na kusababisha matendo maovu yanayopelekea kuvunjika kwa amani. Ili uwiano mzuri upatikane baina ya amani, utulivu na maendeleo, ni lazima tuhakikishe kwamba serikali inaongozwa katika ili uwiano mzuri upatikane baina ya amani, utulivu na maendeleo, ni lazima tuhakikishe kwamba serikali inaongozwa katika misingi ya utawala bora. Miongoni mwa mambo yanayodhoofisha misingi ya utawala bora ni vitendo vya rushwa, uzembe, kukosa uwajibikaji, kutofuata sheria na kukiukwa kwa maadili. Serikali ya awamu ya 8 itakabiliana ipasavyo na vitendo vyote vinavyoathiri utekelezaji wa misingi ya utawala bora. Najua wananchi wanachukia sana rushwa na ufisadi na wamechoshwa na vitendo hivyo. Vitendo vya rushwa na ufisadi vinawanyima haki wananchi na kuitia hasara serikali. Mimi nimewaahidi wananchi na nataka nirejee ahadi yangu kwao mbele ya baraza lako tukufu kwamba nitapambana na rushwa na ufisadi bila kigugumizi. Naomba nirejee sehemu hiyo. Ahadi yangu kwao mbele ya baraza lako tukufu kwamba nitapambana na rushwa na ufisadi bila kigugumizi wala kuoneana muhali. Ninaomba waheshimiwa wawakilishi na wananchi wote mniunge mkono wakati wa mapambano haya. Tutashinda vita hii endapo wananchi pia watatuunga mkono. Sina shaka kuwa kwa vile wao kwa wingi wao wanachukia rushwa na ufisadi, watakuwa tayari kutoa ushirikiano wao katika mapambano haya. Ni matumaini yangu pia vyombo husika katika jambo hili vitatekeleza wajibu wao. Nataka niweke wazi kuwa kiongozi yoyote nitakayemteua kwa mamlaka nilionayo kikatiba Nitamwajibisha mara moja pindi tu nikibaini na kujiridhisha kuwa anajihusisha na vitendo vya rushwa na ufisadi. Mheshimiwa Spika, mafanikio katika utendaji wa serikali yanategemea jinsi sekta ya umma inavyotekeleza wajibu wake wa kuwatumikia wananchi kwa misingi ya uwajibikaji, usawa na haki. Utendaji katika sekta yoyote unategemea kuwepo kwa haki na utekelezaji wa wajibu. Kwa maana nyingine, haki na wajibu ni watoto pacha. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanapata haki zao kwa mujibu wa sheria pamoja na kuwawekea mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Kwa upande mwingine, wafanyakazi nao wana wajibu wa kutekeleza kwa bidii na nidhamu kubwa majukumu ya kazi zao kwa mujibu wa sheria za utumishi kwa maslahi ya jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hivyo, serikali ya awamu ya 8 itasimamia kwa umakini sana nidhamu na uwajibikaji wa watumishi wa umma. Serikali haitakuwa na muhali kwa mtendaji yoyote ambaye hatowajibika katika utekelezaji wa majukumu yake. Atakayeshindwa kuwajibika aelewe kwamba atawajibishwa. Uzembe na ukosefu wa nidhamu kazini huzorotesha maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kwa hivyo tabia hii sitoivumilia hata kidogo. Kadhalika, tunahitaji ubunifu wa kitaalamu katika kufanya kazi zetu na tuondokane na mtindo wa kufanya kazi kwa mazoea. Napenda viongozi wote nitakaowateua katika nafasi mbalimbali walizingatie jambo hili. Ni lazima wawe wabunifu na waweze kuishauri serikali juu ya masuala mbalimbali yanayohusu fani na utaalamu wao. Serikali haitowavumilia viongozi wenye kusubiri kuambiwa kutoka kwangu au serikalini nini wafanye katika kutekeleza majukumu yao. Tutaendelea kusimamia utekelezaji wa sera na sheria ya hifadhi ya jamii kwa manufaa ya wanachama wote, wafanyakazi na wastaafu. Tutafungua ofisi za mfuko wa hifadhi ya jamii katika mikoa ya Zanzibar ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wanachama wake. Mheshimiwa Spika, serikali itaziendeleza idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili ziendelee kutoa huduma bora za ulinzi na usalama kwa wananchi na kutekeleza majukumu yao mengine kwa ufanisi na kwa mujibu wa sheria zinazoongoza idara zetu hizo. Tutaendeleza miradi ya ujenzi wa majengo ya ofisi, mahanga na nyumba za maafisa sambamba na kuimarisha mazingira ya kambi mbalimbali za idara zetu maalum. Vile vile tutaendelea kuwajengea uwezo maafisa na wapiganaji kwa kuwapatia vifaa na mafunzo ya kisasa katika vyuo vya ndani na nje ya nchi. Kadhalika tutaendelea kuimarisha maslahi yao kwa kadri hali ya uchumi wetu itakavyoruhusu. Mheshimiwa Spika, mapinduzi makubwa ya uchumi tunayokusudia kuyafanya yatatupelekea kuwa na uchumi mpya wa kisasa ambao utaongeza fursa nyingi za ajira kwa vijana wetu. Kwa hivyo, ni wajibu wa vijana wetu kuwa tayari kufanya kazi. Serikali itawajengea uwezo kwa kuwapatia mafunzo maalum ya ufundi wa fani mbalimbali katika vyuo vya ufundi na vituo vya amali. Vile vile vijana watawezeshwa kwa kupatiwa mitaji ili waweze kujiajiri wenyewe na kuondokana na tatizo la kutegemea. Vile vile vijana watawezeshwa kwa kupatiwa mitaji ili waweze kujiajiri wenyewe na kuondokana na tatizo la kutegemea ajira chache kutoka serikalini. Serikali itaandaa sera nzuri za ajira na kuwashajiisha wawekezaji kuweka kipaumbele katika kuajiri vijana wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, wazee ni hazina kubwa kwa nchi yetu, na kwa kulitambua hilo, serikali itaendelea kuwatunza wazee. Kwa wazee wanaoishi kwenye nyumba za wazee za Sebleni, Welezo Na Limbani, huduma za kuwapatia makazi bora, chakula na matibabu zitaendelea. Vile vile, huduma ya pensheni jamii kwa wazee waliofikia umri wa miaka 70 na zaidi zitaendelea kutolewa. Hapo baadaye serikali itaangalia uwezekano wa kushusha umri na kuongeza kiwango cha pensheni inayotolewa kwa mwezi. Kwa upande wa wanawake na watoto, serikali imeazimia kuwasaidia wanawake wajane ambao tayari wameshaunda rasmi jumuiya yao. Serikali imeazimia kuwasaidia wanawake wajane ambao tayari wameshaunda rasmi jumuiya yao. Wanawake hao watasaidiwa kwa kuwezeshwa kiuchumi na kusimamia haki zao ikiwemo mirathi. Kadhalika, serikali itaendeleza juhudi zilizotangulia za kuwapatia wanawake na watoto haki zao zote za msingi ili waishi vizuri katika jamii. Katika kulinda haki zao, serikali itaendeleza mapambano ya vitendo vya udhalilishaji wa watoto. Katika kulinda haki zao, serikali itaendeleza mapambano ya vitendo vya udhalilishaji wa watoto na unyanyasaji wa kijinsia kwa nguvu zetu zote na kuhakikisha kwamba sheria zilizotungwa na kupitishwa zinazolinda usalama na maslahi ya wanawake na watoto zinatumika ipasavyo na haki inatendeka. Mheshimiwa Spika, kama ilivyosisitizwa na kuelekezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali itaweka kipaumbele maalum katika kuwashirikisha watu wenye ulemavu kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi pamoja na kuzilinda na kuziimarisha haki zao. Tutawawezesha kwa kuwapatia mitaji na mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali bila kuwabagua kijinsia au aina ya ulemavu walionao. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo tutalishughulikia ni sanaa, burudani na michezo. Mambo haya matatu yana nafasi ya kipekee katika kuwaunganisha Wazanzibari, kuwatambulisha Wazanzibari duniani na kukuza uchumi na kutoa ajira. Muziki wa taarab, muziki wa kizazi kipya na sanaa ya filamu kupitia matamasha ya ZIFF na Sauti ya Busara yameitangaza sana Zanzibar na kuwa na mchango wa kipekee. Naahidi kuyalea na kuyakuza matamasha haya na mengine ili kutangaza hazina ya utamaduni na ustaarabu wa Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya kukuza utalii, kipato na ajira. Kwa upande wa michezo tutafanya mengi, lakini kubwa sana na ambalo linanifadhaisha moyo ni kupotea kwa msisimuko wa ligi ya soka ya Zanzibar. Siku za nyuma timu za Zanzibar za Small Simba, Malindi, Mlandege na KMKM zilikuwa ni timu zenye sifa ya kuchachafya timu za bara na Afrika Mashariki. Tutawekeza kwenye michezo katika kuibua, kulea na kuendeleza vipaji vya vijana. Hii itakwenda sambamba na kukaa na wadau wa soka kutafuta jawabu la kuamsha msisimuko wa ligi yetu ya Zanzibar. Azma yetu ni kuona timu ya taifa ya Zanzibar inakwenda mbali katika kushiriki michuano ya Afrika ili kutumia vizuri fursa ya wanachama wetu katika shirikisho la michezo la Afrika ambayo tumeipigania kwa miaka mingi. Natambua kuwa maendeleo ya michezo yanahitaji udhamini kutoka kwa wadau wa michezo. Naahidi kujadiliana nao ili waweze kutoa udhamini kwa michezo yetu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya utekelezaji wa mipango na ahadi tulizozitoa hayawezi kupatikana bila kuendelea kuwepo kwa amani na utulivu nchini. Jukumu la kulinda na kudumisha amani tulionayo sio la vyombo vya ulinzi na usalama peke yake. Huo ni wajibu wa kila mmoja wetu.
Kuiharibu amani ni jambo jepesi na la mara moja, ila kuirudisha ni vigumu, na tujifunze kwa wengine walioichezea tunu hii. Kwa hivyo sote tuwe walinzi wa amani kwa kutambua kuwa bila ya amani hakuna maendeleo. Serikali ya Mapinduzi ya awamu ya 8 itashirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kuwa amani na usalama wa Watanzania na mali zao pamoja na wageni wote wanaotutembelea nchini vinadumishwa na kulindwa. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, kabla sijamaliza hotuba yangu, nawashukuru tena wananchi wa Zanzibar kwa kutupa dhima hii ya kuongoza nchi na serikali. Tunatambua uzito wa dhamana tuliyoibeba kwa wananchi ya kuwatumikia watu wote kwa misingi ya usawa, na kuahidini kuwa serikali nitakayoiunda itasimamia kwa weledi na umahiri mkubwa utekelezaji wa ahadi zote tulizozitoa wakati wa kampeni kwa ufanisi, huku tukizingatia kuwa ahadi ni deni na wananchi wametuchagua kwa matumaini makubwa. Ni matarajio yangu kuwa na nyinyi waheshimiwa wawakilishi mtazingatia wajibu wetu huu na madiwani wetu nao watazingatia kuwa uongozi tuliopewa ni dhamana ya kuwatumikia watu na sio kwa maslahi yetu binafsi. Kwa mara nyingine tena na kupongeza Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi la 10 la Zanzibar kwa heshima kubwa mliopewa na wananchi ya kuchaguliwa kuingia katika chombo hiki muhimu cha kutunga sheria ili muwawakilishe. Matumaini yangu mtaitumia vyema fursa hii kwa lengo la kuchangia mipango ya maendeleo na kuzitafutia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wetu kwa kusaidiana na serikali yenu. Namalizia hotuba yangu kwa kuvishukuru vyombo vya habari vinavyotangazia wananchi tukio hili la uzinduzi wa baraza. Kadhalika, nawashukuru wananchi wote wanaofuatilia uzinduzi huu kupitia vyombo vya habari. Tumuombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Mola atuwezeshe kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi, na kutakieni nyote kila la heri na mafanikio makubwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo na kwa mamlaka nilionayo ya kikatiba kama yalivyoainishwa katika ibara ya 91 kifungu kidogo cha kwanza, sasa natamka kuwa Baraza la 10 la Wawakilishi la Zanzibar limezinduliwa rasmi leo tarehe 11 Novemba 2020. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar pamoja na Channel 10, ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akilihutubia Baraza la Wawakilishi takriban lisali moja na dakika 10. Katika hotuba yake ameshalizindua rasmi baraza hili la 10 la wawakilishi, lakini kwanza tusikilize.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Waheshimiwa wajumbe, nadhani sote tutakubaliana kwamba hotuba iliyotoka hapa ni hotuba nzuri sana na madhubuti, strong speech. Ni hotuba ambayo imegusa karibu kila sekta na inaonyesha mwelekeo ambao tutakwenda, na ni hotuba ambayo sasa inaturejesha kwenye yale maneno ya kwamba yajayo Ni neema tupu na yajayo yanafurahisha. Mimi nichukue nafasi hii kwa niaba yenu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa hotuba yake ambayo ameitoa hapo, lakini nisingependa kuanza kuichangia mimi, lakini naomba nitoe nafasi kwa mjumbe mmoja hapa, alikuwa ana hoja ambayo tuisikilize hiyo hoja, alafu baadaye tunaweza tukaamua baada ya hapo. Asante sana Mheshimiwa Saada Mkuya.
Nakushukuru sana
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar pamoja na Channel 10, sasa ni hoja maalum imetolewa na tumsikilize Saada Mkuya.
hotuba yake ambayo pengine commonly tunaweza tukaiita ni golden speech, yani hotuba ya dhahabu. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 21 kifungu cha 12, naomba kutoa hoja kwamba tupate muda kama wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuweza kujadili hotuba hii ambayo na sisi tutaweza kuafahamu na kunail maeneo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyabainisha ili kutoa mwelekeo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Naomba kutoa hoja, Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Saada Mkuya. Waheshimiwa wajumbe, hoja kama mlivyoisikia ni hoja ya kwamba tupate muda wa kuchangia hii hotuba nzuri ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Sasa naomba niwahoji wale wote wanaokubaliana na hoja ya Mheshimiwa Saada Mkuya wanyanyue mikono, wanaokataa, waliokubali wameshinda. Waheshimiwa wajumbe, pamoja na kwamba tumekubaliana na hoja ya kuichangia hii hotuba, jambo hilo hatutaweza kulifanya katika mkutano huu. Jambo hilo sasa tutalipanga katika kikao kinachofuata cha mkutano wa Februari ili kukupeni nafasi, na wakati huo mtakuwa mnavyo vitabu vya hii hotuba yenyewe ili muweze kuja kuchangia humu na wananchi wasikie michango yenu ambayo pia itasaidia katika utekelezaji mzuri ambao mheshimiwa anakusudia kufanya. Asante. Baada ya kumaliza hapo, naomba sasa nimuite katibu kwa shughuli inayofuata. Katibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kwako na baraza lako tukufu kwamba shughuli tulizozipanga hii leo zimekamilika.
Asante waheshimiwa, kwa kuwa shughuli zote zilizopangwa kwenye order paper ya leo, lakini pia kwenye mkutano huu wa leo, mkutano wetu huu wa ufunguzi wa baraza zimekamilika. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ili aje kwenye podium aweze kutupa hoja ya kuakhirisha, tutolee hoja ya kuakhirisha baraza. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, karibu sana.
Na mtazamaji, sasa ni zamu ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman anakuja kuwasilisha hii hoja ambayo ametolewa na tumsikilize.
Kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema na salama na tukaweza kufanya shughuli yetu hii adhimu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako, kabla sijafanya lile ambalo limekusudiwa, naomba uniruhusu dakika moja nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza kwa kuwa naye pamoja katika jambo hili la kihistoria, lakini la pili kwa kutoa hotuba kwenye baraza letu tukufu ambalo hotuba hii inatoa mwelekeo ya maendeleo na msimamo wa serikali hii ya awamu ya 8 itakavyokuwa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana, na tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla walikuwa wanasikia yale maneno ya kampeni yajayo yanafurahisha, Na yajayo ni neema tu. Lakini baada ya mwelekeo wa leo, naamini sana utekelezaji wa serikali yetu ya awamu ya 8 kama malengo ambavyo yamekusudiwa, Mheshimiwa Rais, wananchi hawatakuwa na hofu, ile neno yajayo ni neema tu. Na mimi naamini mafanikio haya na uwajibikaji na utekelezaji ambayo yametolewa kwenye hotuba yako muhimu, Mheshimiwa Rais, hatuna wasiwasi kwamba yale yatatekelezeka kwa vitendo. Baada ya salamu hizo chache za shukurani, Mheshimiwa Spika, sasa naomba nifanye ule wajibu wangu muhimu wa kutoa hoja ya kuakhirisha mkutano huu wa baraza letu hadi tarehe 10 mwezi wa pili 2021. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa. Napenda sasa nichukue nafasi hii nami ni wahoji wale wote wanaokubaliana na hoja ya uakhirisho wa baraza wanyanyue mikono, wanaokataa, waliokubali wameshinda. Waheshimiwa wajumbe, sasa nami kwa heshima na taadhima naomba sasa niliakhirishe baraza hili la wawakilishi mpaka tarehe 10 mwezi wa pili 2021 saa 3 barabara za asubuhi. Asanteni sana. Waheshimiwa, naomba tusimame kwa wimbo wa taifa. Asanteni waheshimiwa.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar pamoja na Channel 10, wimbo wa taifa huo kuamanisha kuwa baraza hili la wawakilishi limehairishwa mpaka tarehe 10 mwezi wa pili 2021. Asha pamoja na mtazamaji, hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi imelenga zaidi kukuza uchumi wa wananchi wa Zanzibar na imechukua takriban Asha lisaa moja na dakika 10, lisaa moja na dakika 10 kuelezea hotuba hii ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Amezungumza mengi tu, yakiwemo kutoridhishwa na utendaji wa bandari pamoja na viwanja vya ndege. Amezungumza pia kuyadumisha mapinduzi ya Zanzibar. Wananchi wanataka kufaidika pia na mapinduzi ya Zanzibar. Uwezo wa mtu ambaye atamteua kuiongoza serikali ya mapinduzi ya Zanzibar awe mwadilifu, mkweli na kuitendea haki serikali ya mapinduzi ya Zanzibar pamoja na kitaaluma. Asha na mtazamaji, pia amesema atajenga masoko ya kisasa ili kukuza biashara za wananchi wa Zanzibar, pamoja na serikali itaweka mkazo wa kuvua, wavuvi watavua kwa kuwekea mazingira mazuri ikiwemo masoko pamoja na kuwawekea na kuwapa vile vitendea kazi vya kisasa. Asha pamoja na mtazamaji. Asha, pia unaizungumziaje hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa siku ya leo, umeionaje?
Asante Amina. Kwa kweli hotuba ambayo pia na wananchi wa Zanzibar ambayo walikuwa.
Mtazamaji wa Channel 10, nikushukuru sana sana kwa kupokea matangazo haya kutoka kule Zanzibar, tukiona washirika wetu shirika la utangazaji Zanzibar, ambayo kupitia hapa Channel 10 imeweza kushuhudia shughuli hiyo kubwa kabisa ya uzinduzi wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, ambaye Mheshimiwa Rais ameweza kulizindua kwa kutoa hotuba yake ambayo takriban dakika 70, yani saa 1 na dakika 10, ameweza kuzungumza na Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wake. Kupitia hapa Channel 10 wameweza kuona na kusikiliza kile alichokizungumza kwa lengo la kuweza kuzindua baraza hili tayari kabisa kwa kuanza shughuli za kibunge ama serikali ya awamu ya 8. Mtazamaji, bila shaka utakuwa umefuatilia mengi hapo. Amezungumzia hali ya uchumi wa Zanzibar, amegusia masuala ya utalii, lakini amezungumzia masuala ya mafuta na gesi, amezungumzia uwezekano ama jinsi serikali ya Zanzibar inavyojitahidi kupata masuala zima ya umeme ili kuendesha viwanda, lakini kuongeza tija katika masuala ya nishati ya umeme katika kupatia shughuli za kila siku. Lakini akagusa suala zima la kilimo, akazungumzia masuala ya greenhouse, lakini masuala ya pembejeo pamoja na matrekta kwa ajili ya kilimo bora na cha kisasa, mikopo kwa ajili ya wakulima, lakini masoko kwa ajili ya mazao ya shambani na kadhalika. Amezungumza mambo mengi kikubwa, lakini ameangazia pia masuala zima ya uadilifu kwa watumishi wa umma. Kimsingi ameonyesha kwamba hajaridhishwa na namna ya watumishi wa umma wasipokuwa waadilifu, na hasa masuala ya rushwa pamoja na ufisadi. Amesisitiza kwa kuongea mara mbili kuonyesha kwamba kitu hicho kinamkera, lakini kuonyesha kwamba atashughulikia, na amezungumza kwamba hatakuwa na ustahimilifu katika hilo. Na hotuba hiyo basi imeweza kuzungumza mambo mengi, na baadaye ikatoa hoja ya kuahirishwa kwa bunge hilo mpaka tarehe 10 ya mwezi wa pili 2020.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo. We